Hello guys, katika video ya siku ya leo nitaainisha makosa ambayo yanakuzuia kupata muonekano ambao unaotaka. Iwe unataka kuongeza hips, unataka kutengeneza makalio, unataka kutengeneza shape yako, muonekano wako jinsi ambavyo unapenda. Haya makosa yanakuzuia kupata muonekano huo. Hakikisha unaangalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu hivi vitu ambavyo nakueleza ni vitu ambavyo hata mimi nilishapitia, kwa sababu kama ni mfuatiliaji mzuri wa channel hii utakuwa unajua kwamba nishiko na uzito mkubwa, nishii kupunguza uzito na sasa niko hapa. Nikukumbushe kwamba muonekano ambao unaupata ni kulingana na mwili wako jinsi ulivyo. Kwa hiyo mazoezi tunafanya ili kuwa bora zaidi ya jana, yani best version of yourself. Kwa hiyo hakikisha unaangalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ukiwa una swali niulize sehemu ya comment, na kama unahitaji zaidi video za aina hii hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi nitajua mnazihitaji zaidi video hizi na nitatengeneza kwa ajili yenu. Natumaini baada ya kuangalia video ya siku ya leo, sehemu ya comment utaniambia ni kosa gani ambalo ulikuwa ukilifanya na utalirekebisha ili uendelee kupata matokeo mazuri. Okay, beautiful ladies, tuangalie video ya siku ya leo. Huenda unakula chakula cha kutosha lakini hauli chakula sahihi. Kuna chakula cha kutosha lakini pia kuna vyakula sahihi. Ili uweze kujenga mwili, kundi la chakula ambacho ni muhimu sana katika kujenga mwili ni chakula cha protini. Unatakiwa ubalance makundi yote ya chakula: protini, wanga na mafuta. Protini itakusaidia katika kujenga misuli. Maanake unapofanya mazoezi ya makalio, kuongeza makalio au hips, ni unavunja vunja misuli ambayo inatakiwa ijijenge ikue zaidi. Bloko ambalo litasaidia kujenga ni protini. Kwa hiyo unatakiwa ule vyakula vya protini kwa kiasi kikubwa. Ili iwe rahisi kwako, uzito wako katika kilogram zidisha mara mbili. Kama una kilogramu 50 zidisha mara mbili unapata ngapi? 100. Tutaziweka katika gram. Kwa unatakiwa ule gramu 100 kwa siku, sio chini ya 100. Unaweza kula zaidi ya 100 ili uweze kufikia malengo yako. Kula protini ya kutosha. Unasema umekula nyama lakini umekula finyango tatu, haitoshi. Umekula samaki ka kichwa, haitoshi. Unatakiwa ule vyakula vya protini kwa kiasi kikubwa. Mfano vyakula vya protini tuna mayai, tuna samaki, tuna nyama, tuna maziwa, tuna vingi, vipo vingi, naweza nisivitaje vyote kwa muda huu, lakini angalia video ambazo nimeelezea vyakula vya protini ili ule kwa kiasi kikubwa. Kama huwezi kujua kuna gramu ngapi kwenye chakula hichi ambacho unakula, basi jitahidi kila chakula ambacho unakula walau kisiwe chini ya gramu 100. Ukila gramu ya 2 na zaidi ni nzuri zaidi. Kula kwa kiasi kikubwa vyakula vya protini. Lakini pia hakikisha na wanga unakula ya kutosha, lakini wanga nzuri. Vyakula vya wanga tuna ndizi, tuna wali brown, tuna mikate ya brown, tuna nafaka zote ambazo hazijakobolewa ni nzuri. Hakikisha unazijumuisha katika vyakula vyako. Kula kwa kiasi kikubwa. Vyakula vyenye mafuta mazuri, korosho, karanga mbichi, parachichi ni nzuri. Kula kwa kiasi kikubwa, unakula kidogo. Usiseme kwamba mimi nakula sana lakini siongezeki. Unakula kidogo, sawa? Kwa hakikisha unaongeza vyakula sahihi kwa kiasi kikubwa. Jambo la kwanza, kula chakula cha kutosha. Jambo la pili, kula vyakula sahihi. Kula vyakula sahihi na vya kutosha guys. Nadhani katika pointi hiyo utakuwa umenielewa. Ukianza kufanya hivyo utaanza kuona mabadiliko. Lakini pia kuna jambo lingine la tatu ambalo linakuzuia wewe kupata matokeo ambayo unahitaji kuyapata. Jambo hili ni unafanya mazoezi kidogo zaidi ya unavyotakiwa kufanya. Haufanyi mazoezi ya kutosha, unafanya mazoezi kidogo zaidi unavyotakiwa kufanya. Ukishafanya mazoezi kwa wiki mbili mfululizo, mazoezi yale yale, mwili wako unazoea, unaacha kurespondi tena, unaacha kuona mabadiliko. Kwa hiyo hakikisha mazoezi ambayo unayafanya kadiri siku zinavyozidi kuendelea, unaongeza kiasi na ugumu wa mazoezi ambayo unayafanya. Kwa mfano, unafanya mazoezi bila vifaa hapa YouTube, sawa? Wiki hii ya kwanza umeanza, umechagua video ya dakika 10 umefanya. Basi usifanye hiyo hiyo mwezi mzima, hapana. Mwili wako utaacha kurespondi, utakuwa unafanya mazoezi kidogo zaidi ya mwili wako unavyohitaji. Wiki ya pili ongeza video ya pili au ongeza muda unaofanya mazoezi, chukua video tatu. Kadiri siku zinavyozidi kuendelea, ongeza zaidi mazoezi mengi ili mwili wako uanze kuona nini? Mabadiliko. Ukifanya kitu kimoja kwa muda mrefu au ikifikia mahali ukishafanya mazoezi bila kutumia vifaa labda miezi mitatu, baada ya hapo anza kuongeza vifaa vidogo vidogo kama resistance band. Ukianza kuongeza vile, inakusaidia kushtua mwili, misuli yako inaanza kupata nini? Ile resistance na kujivunja vunja zaidi na kukua zaidi ya ilivyokuwa awali. Ndio hapo unakuta matokeo, makalio yanakuwa mpaka size ambayo unaitaka. Kama unataka makubwa sana, basi utaendelea kufanya hivyo hivyo vitu ambavyo unavifanya. Kama umeridhika na size yako, basi una maintain kwa kuendelea kufanya mazoezi na kula chakula Kile kile ulichokuwa unakula kwa kumaintain. Sawa eh? Haya, na pia mazoezi ambayo unayafanya usiyafanye kila siku. Mazoezi ya kukuza makalio hayafanywi kila siku. Ukifanya leo basi kesho pumzika, kesho kutwa unafanya, siku inayofuatia unapumzika. Hizo siku ambazo unapumzika unaweza kufanya mazoezi ya tumbo. Na pia upunguze sana mazoezi ya kukimbia kama unataka kuongezeka makalio kwa haraka. Sawa eh? Utafanya lakini iwe mara moja kwa wiki, sio mbaya. Kadi ambayo utaifanya, fanya HIIT. HIIT hii ni yaani mfano mazoezi ambayo naweka YouTube, kwa mfano ya tumbo, unapumzika muda fulani, muda fulani unafanya mazoezi, unapumzika sekunde 30, sekunde 40 unafanya mazoezi kulingana na video ambazo utazichagua. Hiyo itakusaidia kupunguza mafuta wakati unaendelea kuongeza sehemu ambazo unataka ziongezeke guys. Jambo lingine ni haunywi maji ya kutosha. Pause video hii na nakuomba unywe maji. Cheers. Maji yana mchango mkubwa sana katika kukujenga na kukuongeza sehemu ambazo unataka uongezeke vizuri kiafya. Kwa hiyo usinywe maji chini ya lita 2.5 kwa siku. Seli zako zinahitaji maji ili ziweze kufanya kazi, ziweze kusaidia katika kujenga misuli, uwe hydrated muda wote. Kwa hiyo kunywa maji ya kutosha. Na jambo lingine la mwisho, ila sio dogo, bado lina umuhimu mkubwa, ni muda wa kupumzika usiku. Lala si chini ya masaa 7 ili mwili wako upate muda wa kujijenga na kukua, uanze kuona mabadiliko.
Squat. Anza kwa kusimama wima. Kisha taratibu kunja magoti, hipsi na enka huku mgongo wako ukiwa umenyooka. Miguu yako iwe umbali sawa na mabega yako. Unapoanza kuchuchumaa, push makalio yako nyuma. Kaza misuli muda wote wa zoezi hili. Na hii ndio misuli mikubwa inayofanya kazi wakati wa zoezi hili. Hakikisha unaendelea kupumua. Epuka kosa la kukunja sana magoti kwenda mbali na usawa wa vidole vyako. Fire hydrant. Anza kwa kupiga magoti, mikono yako ikiwa inasapoti mwili wa juu, kisha taratibu toa mguu wako upande mmoja kuelekea pembeni huku ukiwa umeukunja katika nyuzi hizo hizo 90 na uhisi maumivu sehemu ya pembeni ya makalio ambapo ni hips. Ukiwa unafanya zoezi hili, hakikisha kiuno chako hakichezi na misuli ya tumbo umeikaza ili uweze kuhisi maumivu sehemu ambayo unatakiwa kuhisi maumivu.